Siku nakwambia kitu gani?
Sikia. Yule boy ambaye anakutia wewe jeuri mimi nishamjua. Sasa nachotaka nimfanye atakuja kukuambia tu. Atakuja kusimulie.
Kumbe umeshamjua eh? Basi nashukuru kama umeshamjua. Na siwezi kufanya kitu chochote zaidi yake yeye.
Mimi naitwa Kipusa.
Unaitwa Kipusa eh?
Pembe ya Faru.
Mimi naitwa Yaishi. Na siwezi bila yeye. Na sikupendi. Yaani kwa herufi kubwa nasema sikuhitaji, sikupendi. Sijui umenielewa?
Sikilizia hii picha sasa. Ndio utajua kama yaisha au yataisha tu. Wewe lazima uwe mtu wangu kwa namna yoyote.
Uwezi na utakuja kuweza.
Vipi?
Poa, mambo.
Safi niambie.
Safi, uko poa?
Uko poa. Nilikumisi.
Kama mimi.
Nipe mpya.
Safi, za kwako.
Poa, umenikuta. Nipe mpya. Niambie.
Nimekuja hapa ili nikwambie tu kitu ambacho kinanisibu.
Nini tena? Nini iko?
Mwanzo sina tamani. Yaani kuna mtu ananisumbua. Unajua ananisumbua? Yaani hata sijui huyo mtu ni wa aina gani. Nimeshakutana naye zaidi ya mara mbili. Mwisho jana nimekutana naye hivi ananipushi. We vipi? Naomba nipite. Na shida na wewe. Shida gani? Mimi nakupenda.
Anakutaka.
Ananitaka alafu jinsi alivyo yuko serious nakwambia. Yaani kwanza ametisha huyo mtu, nikaanza kukumbuka wewe tena. Nasema nimwache Lama tena. Haiwezekani kabisa. Nikaona
Nikutoa wasi mama yangu. Mimi nipo kwa ajili yako. Sijui unanielewa. Na kitu kingine, hapa kijijini wewe ni mwanamke mzuri sana. Kwa kila mwanaume aliyoko ndani ya hiki kijiji lazima tu akufuate kutongoza. Najua nitapokea malalamiko mengi sana wewe kutongoza. Lakini yote tisa kumi mimi ni wako. Hakuna kitu chochote kitakachokutokea. Sijui unanielewa, sijui. Nipo kwa ajili yako.
basi sawa.
Najua hana uwezo wa kufanya chochote kile.
Kweli?
Kabisa. Mimi nipo kwa ajili yako mama yangu, usijali. Ondoa wasiwasi. Sawa.
Basi sawa, nimekuelewa.
Nakupenda eh?
Ila nimekumisi.
Hebu nenda kwanza.
Haya, baadaye.
Basi poa.
Sawa.
Haya. Poa, vipi kaka?
Afi inakuwaje?
Fresh. Bwana da, mimi nilikuwa nakutafuta wewe.
Ehe.
Bwana, mimi nimpata malalamiko kutoka kwa mchumba wangu. Anadai unamsumbua sana. Sio chini ya mara mbili mara tatu ananiambia hili swala. Nikaona ni busara tu nikutafute ili nikwambie. Kaka, yule mwanamke mimi nina malengo naye. Yaani kiukweli tushafanya taratibu zote, yani sasa hivi kimebakia ni ndoa tu. Kwa hiyo mimi nakuomba kama kijana mwenzangu, hapa kijijini kuna wanawake wengi sana. Unaweza kumtafuta mwanamke mwingine ukaanzisha naye mahusiano.
Oya askari wangu. Kwa nini wewe usiniachie afu ukawatafuta wengine mwanangu?
Mama.
Yaani huyu mama anapika maandazi mazuri sana. Kwa hapa kijijini hakuna mtaalamu wa maandazi kama Makwadu. Yule mama kiboko. Alafu ndugu yangu, mimi naomba unisikilize. Hiki ambacho nakihitaji wewe cha kutaka kila kitu kiitike wito wako ni kigumu sana. Ukizingatia wewe hapa ni mgeni. Kuna vitu unaweza kuvifanya vitakuwa ni vya kawaida. Yaani mwanaume kupambania mapenzi ni swala la kawaida. Lakini kwa sababu ni mgeni, watu wakalichukua tofauti kabisa yani. Na pengine ukasababisha mpaka wewe na mimi mwenyeji wako kutengwa kwenye hichi kijiji. Kwa sababu huku ni kijijini. Huku sio mjini. Mjini ndiko ambako watu wanaishi bila kuangaliana. Mjini hata ubake mtu. Wachache wataangalia, lakini wengi wako busy na maisha yao.
Oyo mboy. Yaani yule midemu kwa namna yote siwezi kumwacha.
Uko sahihi. Lakini sasa hapo kwenye lazima ndio shida itakapoanzia. Mimi ninachokushauri, tafuta namna nyingine yoyote ile ya kumapproach awe wako. Ile ikifikia hatua imeshindikana, ndugu yangu, achana naye. Mimi ndo najua mazingira ya hichi kijiji, mimi ndo najua rekodi za hichi kijiji, mimi ndo najua watu wa kijiji hichi kijiji. Huko ni kijijini. Hichi kijiji tuliwahi kutembea wachache, lakini wengi wakazi wa hichi kijiji ni watu ambao wamezaliwa hapa, wamekulia hapa, bado akili zao ziko mgando. Utafanya mimi pia CV zangu uziharibu kwenye hili. Nakushauri kwa mara nyingine, achana na yule binti, fanya mambo mengine.
Kwa my friend. Oa, mimi nilikotoka kwa nishaharibu sana. Na wewe mwenyewe unalijua. Mishapita chochoro zote, wauni wote wananielewa. Afu kila hisi tu demu aje kunisumbua mwanangu. Sasa sikia. Oa, mimi sije kukataliwa kwenye haya maisha. Yaani ndio itakuwa first.
Na kusisitiza tena, hiyo kivyovyote yako itakuharibia. Mimi niko hapa na kusikilizia.
Oa, ile peace lazima.
Shangazi. Yaani huyo mwanaume wenyewe nikikwambia, yaani lile jitu sijui hata limetoka wapi.
Usiniambie.
Jitu baya, alieleweki mbele, alieleweki nyuma. Na ni yupo yupo tu, kenge si kenge, msukule si msukule. Yaani yupo yupo tu.
Hivyo mwanaume ni mwanaume wa aina gani? Mbona anapenda kuwa king'ang'anizi hivyo?
So hivyo, yani shangazi, mimi nahisi pale jambazi. Maana kwanza kila unapomuona yupo na kipanga chake.
Lipo lipo tu, silielewi kabisa. Na king'ang'anizi anang'ang'ania. Wewe acha tu. Yaani simpendi. Simpendi, simpendi. Ananifika rohoni.
Ila nyinyi watoto wenyewe mwaka huu. Hivyo huyo mwanaume mwenyewe kwani ni mgeni hapa kijijini eh?
Mgeni shangazi. Mgeni mimi na mara tatu sasa hivi nimemuona. Na nguo zake ziko hivyo hivyo.
Ila nyinyi watoto nyinyi naye mnazidi.
Sasa kichwa chake umekiona? Kichwa chake. Yule jogoo ambaye amezeeka yule. Wewe acha.
Na nyinyi naye mmezidi.
Yaani ukiona mnyoo tu alonyoa unatetemeka.
Simpendi lakini. Yaani simpendi.
Eti nengu naimonga dunia jalelo jino. Isi pagwa mbwiga jali gwa mundu jumo. Mwembwiga iyene tundu jijembe na umbo. Oya mzee. Oya. Wewe kipusa. Ndugu yangu, joto hili na unalala kabisa ndani. Wewe jamaa kiboko sana. Vipi lakini fresh?
Fresh mwanangu, sijui ukoje. Ah, askari wangu bado yule mtoto wa Aisha anisumbua sana kichwani mwangu.
Ndugu yangu, nimekushauri mara ngapi kuhusu huyu Ayaishi? Eh? Nimekuambia wazi kabisa, wewe kumpata Ayaishi ni kazi ngumu. Hebu fikiria, hichi kijiji kina wanaume wengi sana, tena wenye busara zao, wamelelewa, wakaleleka, na bado wameshindwa kumtoa Ayaishi kwa mpenzi wake. Utaweza wewe muuni kweli? Achana naye. Tafuta piskari nyingine, fanya nayo maisha. Huyu demu mtue.
Sikia askari wangu mwanangu Mboi, mimi nakuelewa sana, afu nakuzingatia sana kauli zako. Ila kwenye hili wewe mimi niache tu, yule mtoto mimi nishampenda, siwezi kumwacha mwanangu.
Sasa hapo ndipo ambapo unafeli wewe. Mara kwa mara nakushauri, lakini umekuwa ni mtu ambaye hutaki kusikiza ushauri wangu kabisa yani. Alafu unatakiwa kujua kwamba mimi ndo mwenyeji wako hapa. Madhara yote ambayo yatatokana na wewe, mimi nitahusika kwa 99%. Na nitaweza kukuambia mara ya kwanza kwamba hivi ni vijiji vya ujamaa, watu wanaishi kwa kuangaliana. Na kushauri ndugu yangu kwa mara ya mwisho, achana na huyo binti. Mbona huu mji una mabinti wengi?
Oya askari wangu, kuna unashindwa kunielewa wapi mwanangu? Oya, mbona vitu vingi mimi nazingatia tu askari wangu. Omboi unanipanga hiki, mbona mimi naelewa. Ila mwanangu kwa hili, oya mwanangu mimi siwezi kumwacha yule mtoto mzuri mwanangu. Yule lazima awe mrembo wangu mwanangu. Mchumba yule. Askari yule mwanangu. Na iachaje sasa kwa mfano. Alafu nikuulize.
Niulize.
Wewe ushawahi kupenda?
Mimi nimewahi kupenda na nikatendwa na nikapotezea maisha akaendelea.
Sasa sikia mwanangu. Mimi nishapenda na siwezi kutendwa.
Kwa mwanangu ndo unachomoka hivyo au sio? Yaani haya ndo matatizo ya kukulia mjini. Yaani mtu unakosa hata busara. Pumzike zangu.